Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki January Makamba amesema wamejulishwa na serikali ya Israeli ya kwamba Joshua Mollel, kijana wa Kitanzania aliyekuwa anasoma nchini Israel na ambaye Tanzania ilipoteza mawasiliano naye tangu tarehe 7 Oktoba 2023 na ambaye serikali imekuwa inafanya jitihada kubwa kupata taarifa zake tangu wakati huo, aliuawa mara tu baada ya kutekwa na kundi la Hamas mnamo tarehe 7 Oktoba 2023. Makamba amesema haya, namnukuu, "Nimeongea na mzee Mollel, baba mzazi wa Joshua, kuhusu ujumbe huo wa serikali ya Israeli. Tunaendelea na mpango wa awali wa kuwapeleka wa mzee Mollel na mwanafamilia mwingine pamoja na afisa wa serikali nchini Israeli kuungana na maafisa waliopo huko ili kukutana na kuzungumza na mamlaka za nchi hiyo ili kupata taarifa za ziada kwa ridhaa ya familia, na itakapobidi tutatoa taarifa za ziada katika siku zijazo." Itakumbukwa Novemba 17, 2023 serikali ya Tanzania ilitangaza kifo cha Clemence Felix Mtenga, kijana mwingine Mtanzania ambaye alikuwa ni miongoni mwa Watanzania wawili ambao pamoja na raia wa mataifa mengine walikuwa hawajulikani walipo tangu alipotokea mapigano, na wizara ikasema inaendelea kufuatilia taarifa za Mtanzania mwingine Joshua Mollel ambaye hakujulikana alipo tangu alipotokea mashambulizi hayo. Taarifa hiyo haikusema chanzo cha kifo cha Clemence, lakini ilisema Clemence alikuwa ni miongoni mwa vijana wa Kitanzania wapatao 260 waliokwenda nchini Israeli kushiriki mafunzo ya kilimo cha kisasa kwa vitendo chini ya mpango wa ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania na Israeli, ambapo baadaye mwili wa Clemence ulirejeshwa na alizikwa. Kwa hiyo kwa sasa, kwa taarifa hii ni kwamba vijana wote wawili ambao hawakujulikana walipo tangu kipindi kile wote sasa wamefariki dunia, kwa maana ya imethibitika Clemence alishafariki na kuzikwa, na sasa Joshua naye inathibitika kwamba aliuawa. Ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba.